Karibu kwenye chaneli yako pendwa, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea chaneli hii, mimi naitwa Steven, ni mshauri wa masuala ya afya, lakini pia mtabibu katika maeneo mengine, masuala ya uzazi na masuala mengine yanayomhusu mwanadamu. Nachukua nafasi hii kusema ni kuombe uweze kusubscribe kwenye channel hii. Utajifunza mambo mengi kuhusiana na mwili wako pamoja na afya yako pamoja na mwenendo mzima kuhusiana na afya yako. Lakini leo tunakwenda kuangalia maeneo 10 ambapo ukimwi umejificha. Unajua huo ni mwili wako, lakini unapaswa kufahamu kwamba ukimwi unajificha wapi. Kwanza niweze kusema ukimwi ni nini? Ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, hali ambayo inatokana na mwili kuvamiwa na kirusi aina ya HIV, kwa maana Human Immunovirus. Hichi ni kirusi ambacho kinashambulia kinga ya mwili ya mwanadamu ambayo tunasema ni white blood cells. Kinga ya mwili inaposhambuliwa, maana yake tunasema huyu mtu sasa ameanza kuwa ama kuonesha kiashiria cha kinga yake ya mwili kushuka, ambapo kwa maana nyingine tunatafsiri kwamba ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo matokeo ya kusema ni ukimwi ni matokeo ya kirusi hichi ambacho kazi yake ni kushambulia white blood cells ama kinga yako ya mwili, na unapotokea kwenda kupima basi utaweza kuonekana una maambukizi ya virusi hivi vya HIV. Lakini tuangalie maeneo hayo ni maeneo gani? Hii ni kwa yule ambaye tayari amejificha au amekuwa ameambukizwa maambukizi ya virusi vya ukimwi au anaishi na virusi vya ukimwi, iwe ni kuzaliwa nao, iwe umepata kwa namna yoyote, ajali na kadhalika. Lakini nitoe wito kwa wanadamu, sisi tusihukumu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakionyesha vidole wale watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, bila kusahau kwamba na wao na wewe pia ni mwanadamu, kuna leo kuna kesho. Kwa kuwa unasafiri huwezi kujua, pengine patatokea ajali, pengine unamsaidia mtu, kwa unaweza kupata kwa namna yoyote ile katika maisha haya ukiwa bado unaishi. Okay, eneo la kwanza. Eneo la kwanza, ukimwi unajificha kwenye ubongo. Tunafahamu ubongo una kazi kubwa sana, aidha kwa kutunza kumbukumbu na kupokea matukio ili mwili na viungo vingine viweze kuitumikisha. Kwa hiyo ubongo ni sehemu ambapo ukimwi kwa kiasi kikubwa umejificha hapo. Maana yake nikisema ukimwi inamaanisha kile kirusi cha HIV kinakwenda kujificha katika eneo la ubongo. Na hapa ndio utaanza kuona kuna baadhi ya watu wanaanza kuonekana dalili za kupoteza kumbukumbu, na kuna wengine wanaonyesha dalili ya kuchanganyikiwa, wengine wanaonyesha dalili ya kurudia maneno hata kama amesema anaamini kwamba hajasema. Kwa hiyo matatizo yote ya akili yanatokana na mfumo wa ubongo kuathiriwa. Lakini kwa yule ambaye anaishi na maambukizi na tayari ameanza kuonesha dalili hizo za kuchanganyikiwa ama kuonesha kupoteza kumbukumbu, maana yake tunasema huyo mtu anawezekana akawa na virusi katika eneo lake la ubongo. Kwa hiyo vipimo vitaendelea kufanyika na atapatiwa dawa na ataweza kupona tatizo hilo. Eneo la pili ni kwenye damu, tunaita bone marrow. Eneo hili sana sana linashambulia katika mifupa. Asilimia kubwa ya watu utasikia wanalalamika kwamba mifupa, miguu, kiuno, migongo. Hii ni kuonyesha kwamba uzalishaji wa damu umepungua. Aidha, inawezekana kwa sababu ya kirusi hiki cha HIV kwenda kushambulia bone marrows au vizalishi vya damu katika mifupa. Kwa hiyo ukiapohisi unapata maumivu ya mifupa mara kwa mara, jaribu pia kwenda kupima HIV kwa sababu inawezekana virusi vimejificha katika maeneo hayo na usiweze kujua. Badala ya kupoteza pesa nyingi kufanya uchunguzi, ni vizuri kukimbilia kupima kipimo hiki. Wakishakwambia kwamba wewe hauna maambukizi, basi unaweza kuendelea na huduma nyingine huko unakokujua. Sehemu ya tatu ni maeneo au tezi ya limfu.
Inawezekana ukawa kuna wanajificha kwenye tezi, inawezekana kuna tezi za makwapani, tezi za mashingoni na tezi mbalimbali. Kwa hiyo kuna kupata tezi au kwenye matezi ni ishara mojawapo katika hizo tezi kunawezekana kuna kirusi ndani yake ambayo kimefika hapo. Kumbuka kazi ya HIV ama kirusi ni kushambulia kinga ya mwanadamu, hana kazi nyingine. Kwa hiyo kinga inapokuwa dhaifu, maana yake haya magonjwa mengine kama tezi, magonjwa mengine ya uzazi, magonjwa mengine ya mifupa vinaamka kwa sababu kinga yako imeonekana kuwa ni dhaifu. Eneo la nne, ini. Tunafahamu ini ndiyo sehemu ambapo mwili unafanya kazi ya detoxification. Detoxification ni kitendo cha kuchuja sumu katika mwili. Kwa hiyo katika ini, kirusi hiki kinapenda pia kuishi katika maeneo hayo kwenye ini ya mwanadamu ama ini yako. Kwa hiyo unapoanza kuonesha dalili za ngozi kubadilika, dalili za macho kubadilika, dalili za mdomo na sehemu mbalimbali kuanza kuonesha rangi isiyo ya kawaida, hususani rangi ya njano, maana yake tunaanza kufikiria inawezekana una virusi vya HIV na vinaishi au vinapatikana katika ini lako. Nasema hivi kwa sababu inawezekana una mgonjwa wako hapo nyumbani anateseka miaka na miaka, lakini hujajua tatizo lake. Ni vizuri kwenda kupima kipimo hiki cha HIV kupitia ini, nao ukaweza kugundua ini limeweza kuleta shida kwa sababu kirusi kiko pale, ili kuweza kupatiwa dawa ambayo inaweza kutibu. Ikumbuke pia katika ini, na ndio maana kuna virusi vingine tunaita homa ya ini. Homa ya ini kwa maana ya hepatitis B na hepatitis C. Kirusi hiki specific kinakwenda kushambulia ini lako. Kwa hiyo sio kirusi tu pekee cha kusema kwamba huyu mtu amekutwa na HIV. Kumbuka hata homa ya ini causative wake ama kisababishi chake ni huyo kirusi pia. Lakini uzuri wa homa ya ini inatibika na unaweza kupona kabisa kulinganisha na upungufu wa kinga mwilini kwa maana ya ukimwi. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ukapima HIV lakini ukaja kugundulika wewe una homa ya ini na ukaweza kuanzishiwa dawa za tatizo hilo. Kwa lengo langu ni nini? Lengo langu ni kwamba kuna baadhi ya virusi au kirusi hiki cha HIV kinapenda kwenda kushambulia ini, kwa sababu visababishi vya kuleta hatari kwa ini ni vingi sana. Mojawapo ni kukumbatiana kwa maana ya jasho, kuchezea mate ya mtu mwingine, kuchezea vinyesi ama matapishi ya mtu mwingine, kushika majimaji ya mtu yeyote ambaye sio mwili wako. Kuna uwezekano pia wa kupata ugonjwa huu ya homa ya ini. Lakini niseme nitaandaa video nyingine, nitazungumzia zaidi tatizo hili la homa ya ini pamoja na dawa zake. Eneo la tano, bandama. Bandama ni sehemu ambapo pia kirusi hiki cha HIV kinapenda kujificha, na mara nyingi mtu anaweza kuonesha dalili ya kushindwa kusema, kuimba ama kuhema. Wakati mwingine inaweza ikaonekana hivyo. Lakini pia hata kuweza kupata kinyesi ambazo si cha kawaida, inaweza kupata kinyesi ambacho kina rangi tofauti. Jaribu pia kufikiria kupima tatizo hili la HIV. Kirusi pia kinapenda kujificha katika utumbo mdogo ama utumbo mkubwa. Na ndio maana hapa tunaanza kukuambia mtu anaharisha mara kwa mara, anapatiwa matibabu, baada ya siku mbili tatizo liko pale pale. Unachemsha maji na kila kitu kiko safi, lakini mwisho wa siku unaanza kupata shida pale pale ambayo inakusababishia wewe tatizo hili la HIV. Kwa hiyo unapopata dalili ya kuharisha ama maumivu ya tumbo mara kwa mara, jaribu pia kupima ugonjwa huu ili kuweza kupata matibabu mapema. Eneo la saba, maeneo ya tezi, maeneo ya siri, sorry. Maeneo ya siri ni kama vile tezi dume kwa wanaume na uterus ama mfuko wa uzazi wa mwanamke.
Maeneo haya kirusi yanapenda sana kukaa hapo katika eneo hilo. Kwa hiyo inapotokea unahitaji kufanya uchunguzi, basi jaribu kuangalia maeneo yako ya siri yakoje. Inawezekana ikawa tu ni uterus, kwa maana mfuko wa uzazi, lakini hata uke kwa ujumla kirusi kinapenda kukaa hapo. Na ndio maana si vema sana kwa wanaume kutumia ndimi katika eneo la kike la mwanamke, kwa sababu inawezekana mdomoni ukawa na michubuko ama vidonda na ukawenda kupeleka ndimi yako kule, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kutoka salama. Na hii si nzuri sana kwa nyinyi wanaume wenzangu kuweza kushiriki ngono ya namna hiyo, kwa sababu uwezekano wa kupata maambukizi mengine mbali na HIV ni mkubwa, ikiwemo homa ya ini. Watu mnafikiria kusema kwamba nikifanya vile sitapata tu, hutopata tu HIV, lakini pia fikiria kwamba unapofanya hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kutoka na tatizo hili la homa ya ini. Sehemu ya 9, mapafu. Unapohisi unapata shida katika upumuaji wako, kuhema, kupata mafua na kifua mara kwa mara, kupata makohozi yasiyokuwa ya kawaida, jaribu pia kufikiria kupima HIV, kwa sababu kirusi kinapenda pia kujificha katika pafu lako ambalo linaweza kukuletea shida usipolichunguza mapema. Eneo la 10 na la mwisho, misuli ya moyo. Tunazungumzia misuli ya moyo katika ishu nzima ya upumuaji. Unapohisi tatizo hili, yani haupumui vizuri, haupati nguvu ya kupumua, ni vizuri sasa kuanza kupima afya hii ya HIV. Tusifikirie ni pressure tu peke yake, yako maradhi mengine ambayo yanakupelekea wewe uweze kuteseka ama kupata msumbuko. Hii ni kwa sababu ya tatizo hili. Kumbuka, maeneo la kwanza ni ubongo, eneo la pili ni damu kwa maana bone marrow na mifupa, na eneo la tatu matezi, eneo la nne ini, bandama, utumbo mdogo na mkubwa, maeneo ya siri, mapafu na misuli ya moyo. Niombe sasa uweze kusubscribe kwenye channel yako. Kama una comment, una swali, weka. Ila nipende kukuuliza, kondom unayoitumia nani anapaswa kumvalisha mwenzake? Wa kike ama wa kiume? Utaniwekea kwenye comment hapo. Nani anapaswa kumvalisha kondom mwenzake, wa kike ama wa kiume? Na nani anapaswa kumvua mwenzake, wa kike ama wa kiume? Tuchukulie mfano wa kondom ya kiume. Weka kwenye comment, nitakuja kukuletea majibu yaliyo sahihi. Chao.